Uhali gani mtazamaji wa TR4 Media, ni kukaribishe katika Dunia na Matukio. Jina langu Aisha Salum. Na tukianza nchini Tanzania, wanafunzi wa kidato cha nne kuanza mitihani yao ya kumaliza elimu ya sekondari leo Novemba 23, 2020. Na nchini Uganda, wakati ugonjwa wa korona ulipokuwa unapiga Afrika Mashariki katika wimbi kuu la kwanza katikati ya mwaka huu 2020, kila nchi ilichukua hatua zilizoshawishiwa na viongozi wake wakuu kwenye kujikinga na ugonjwa huo, ambapo nchini Uganda Rais Museveni alishindwa kufunga mipaka huku akiamini kuwa Afrika Mashariki ni nchi moja na asingeweza kuwafungia Waganda, Wakenya au Watanzania wasitoke. Wakati raia wa Uganda wakijiandaa kwa uchaguzi mkuu mwezi Januari 14 mwakani, swali kubwa la kujiuliza kwa wengi ni kwa vipi uchaguzi huu ni muhimu kwa taifa hilo na eneo zima la Afrika Mashariki kwa sasa na miaka mingi ijayo. Na huko Marekani, uchaguzi wa Marekani 2020, mshirika wa Trump amtaka rais akiri kushindwa. Mshirika wa karibu wa Donald Trump amemsihi Trump kuachana na jitihada zake za kuendelea kupinga matokeo ya uchaguzi dhidi ya mpinzani wake Joe Biden. Rais Trump amekataa kukubali kushindwa katika uchaguzi wa Novemba 3, akidai kulikuwa na wizi wa kura bila kutoa ushahidi wowote, ambapo wafuasi wengi wa Republican wameunga mkono juhudi za Trump za kupinga matokeo ya uchaguzi, ingawa idadi hiyo imekuwa ikipungua kadri siku zinavyosonga mbele. Jaji Matthew Brann alisema madai yake hayana msingi na amekosa ushahidi wa kutosha kuthibitisha madai hayo. Bwana Biden anakadiriwa kumshinda Rais Trump kwa kura 306 dhidi ya 232 katika kura za wajumbe ambazo ndiyo hutumika kumbaini mshindi wa urais Marekani. Na katika upande wa habari za michezo na burudani, tetesi za soka huko barani Ulaya, kiungo wa kati wa West Ham na Uingereza Declan Rice amekiri kwamba kuachiwa na Chelsea akiwa na umri wa miaka 14 kulimfaidisha kama mchezaji na mtu binafsi. Na aliyekuwa kiungo wa kati wa Tottenham Christian Eriksen mwenye umri wa miaka 28 yuko huru kuondoka Inter Milan mwezi Januari. Na Chris Wilder ambaye klabu yake Sheffield United ipo chini ya jedwali la ligi ya Premier ikiwa na pointi moja pekee, anasisitiza kwamba haogopi kufukuzwa kazi. Na huo ndio mwisho wa Dunia na Matukio. Endelea kutufuatilia TR4 Media. Jina langu Aisha Salum.